Kitu ambacho naomba nimalize.
Yeah. Yeah.
Hakuna mahusiano mazuri yanayoenda kutengenezwa kama endapo kuna makubaliano mazuri.
Yeah.
Trust me, tupo sisi wengi ambao tayari tumeshakuwa kwenye mahusiano ambao unakuta mtu tayari alishajaliwa mtoto kabla yako, umenielewa? Lakini unaamua kulibeba lile kutokana na the way wewe mwenyewe nafsi yako imeridhia.
Yeah.
So ukilibeba lile endapo nafsi haijaridhia just kwa sababu tu ngoja nimridhishe huyu, baadaye kutakuwa kuna mitafaruku mikubwa sana.
Yeah. Big time.
Trust me, watoto ni blessing kubwa sana ambayo kama wewe unaingia kwenye maisha yao unakuwa kama baba yao wa kambo, baba yao wa kufikia. Maana yake ni kwamba wana expect mapenzi the same kama wanayopata kutoka kwa baba mzazi.
Kwa baba yao. Yeah.
Sasa wewe nafsi yako ikiwa na kinyongo, you will never bond with the children.
Yeah, sure.
Umenielewa? So brother alichokifanya kwa upande wangu, me I think yuko safi.
Yeah. Kiroho safi. Na nafikiri amejaribu kuwa muwazi sababu ya umri na watoto, lakini bado yuko moyoni. Lakini kwa hizo sababu anamwambia tu I'm sorry. Nafikiri huyu jamaa anatakiwa apige makofi mengi. Pigeni makofi jamani, mpigeni makofi. Na bro, kwa sababu ni kiroho safi, sio hasira, sio nini, basi na kwa sababu bado yuko moyoni, mpatie hata kumbato la kumwaga Flora, sio mbaya, mpatie hata kumbato.
Sio mbaya, yeah.
Haya, mpatie kumbato, mpatie kumbato, usikose vyote bro. Makofi. Bye. Bye. Pigeni makofi Mr. Right number one.
Maisha yangu juu.